Majira ya saa 10 asubuhi ya leo, maafisa waliokuwa katika pilka pilka ya kuviondoa vifusi vya jengo lililoporomoka mtaani Huruma walimwokoa mtoto mwenye umri wa miezi 7. Mtoto huyo alikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta ilipobainika kuwa maisha yake hayako hatarini, bali alikuwa na upungufu wa maji mwilini.
And the child is a female one now with a person who has claimed to be a father and is yet to be investigated, because we don't just believe anyone saying that is a father of the child.
Ralson Saisi alipopata taarifa za kuokolewa kwa mtoto, alifika katika hospitali ya Kenyatta na kujitambulisha kuwa ndiye babake mtoto huyo.
Ni feel vizuri na venye tumeenda kufika pale na rescuing team yenye tulikuwa nayo, nikapewa nafasi ya kwenda ku confirm. Wakati nilifika kwa hiyo hospitali kulikuwa na madaktari wawili. At the moment nilifika, nikaita tu mama. Mtoto aliitika na akabeba mkono. Mpaka madaktari wenye walikuwa pale, they didn't believe kama huyu mtoto ako na miezi 6 na amejua babake.
Kando ya alipopatikana mtoto huyo kwenye vifusi vya jumba hilo, ulikuwa mwili wa mwanamke ambaye haijabainika iwapo ni mamake mtoto huyo. Babake mtoto huyo Ralson Saisi anatarajiwa kuutambua mwili huo kuona iwapo ndiye mkewe na mama mtoto wake. Griffin Otieno mwenye umri wa miaka 10 ni miongoni mwa watoto waliookolewa kutoka kwenye vifusi hivyo. Ingawa yeye aliokolewa siku ya kwanza kutoka katika jumba hilo lililoporomoka, mamake na ndugu zake wawili wangali hawajulikani hali yao, huku jumla ya watu wa familia yake wanaotafutwa ikiwa watano.
Saa kwanza ghorofa ili crack. Watu wa ground, maji ilikuwa inaingia kwa nyumba, ilikuwa inajaa. Wengine wakachukua mabag na nguo zao, wakaacha hizo zingine, wakatoka wakaenda. Sasa watu wengi walikuwanga hapo chini, kuna kesi yenye ilikuwanga karibu na hiyo ghorofa yetu. Sasa mi nilienda kwa balcony, nikaona hiyo kesi na masista zangu na mabrother zangu walikuwanga hapo chini. Nikaona hiyo kesi, karudi kwa nyumba tena nikatoka nje kwenda kwa choo. Sasa venye nilienda kwa choo ndo ghorofa ikaanguka.
Kufikia sasa watu 23 wameaga dunia, huku 95 wakiwa hawajulikani waliko. Baadhi ya maiti zimetambuliwa na wapendwa wao. Misaada ya chakula, mavazi na malazi inafikishwa katika kituo cha CDF Starehe kwa wahasiriwa. Kituo hiki kitakuwa makao ya muda kwa familia 198 ambazo ziliathiriwa na kuporomoka kwa jengo hilo hadi pale serikali itakapotoa mwafaka kuhusiana na hali yao. Diana Rose, QTV, Nairobi.